Raundi sita zimemalizika, raundi sita za moto kwenye Boxing on Boxing Day. Abdalla Ponda, aise, nini kimetokea ulingoni?
Oya.
Mara mbili unaenda chini, unarudi unaenda chini, unarudi unaenda chini.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ningependa kumshukuru Meja Hussein Munyu. Ningependa kuwashukuru pia viongozi wangu katika jogging ya Vimo pale. Ila kama unavyoona pale ulingoni, kwanza ulingi pale nateleza. Hapa chini kama unavyoona hapa kutokea kule mpaka huku kuna umande, mshona. Pia lingi pale nateleza. Mara kwanza amna ngumi yote ambayo imenikuta. Ilikuwa kwenye movement ya ngumi nikateleza. Mara pili pia na ngumi imenikuta. Ushaona? Sema tu haikuwa riziki yangu kama pale mnavyoona, yani hivyo tu ndugu yangu.
Pengine mpinzani alikuwa bora sehemu gani?
Mpinzani hakuwa bora, sema tu kwamba yeye alipewa muda mrefu sana kwa kutrain. Mimi hapa nimepewa kama wiki mbili kwa sababu mpinzani wa Osama Miradi akawa mimi hapa. Ushaona, mimi piga simu baada ya mpinzani wake yeye kukosekana, mimi nikapiga simu kama wiki mbili. Ushaona, kwa kama nimeshtukizwa vile. Lakini pia perform. Kama ingepewa kama mwezi mmoja, moja na nusu, kama kupewa yeye, ningempiga hata hiyo.
Boxrec inazungumza, tumepoteza mara pili. Tunawaambia nini wanatabata?
Kwa mimi hapa msemaje, yani kwamba ona sio leo, ushaona, ona sio kesho, ila ipo siku moja mimi nitashinda. Kushindwa kutokushindwa, ushaona. Sio kwamba mimi sio bora. Ni bora, ila tu kwamba sikupewa muda mzuri wa nini kwa train, ndio maana mechi imepoteza. Ila kama ningepewa muda mrefu sana kwa train, mechi ingeshinda. Kwa nao.
Bwana asante, bwana asante sana.
Shukrani.
Huyo ni Abdalla Ponda kutokea Dar es Salaam pale Tabata, lakini pia niko na Mwamba kutokea kule mkoani Mtwara ambaye aliweka makazi yake Misso Misondo imefanya kazi.
Naam, kabisa kabisa. Kwa sababu nimewakilisha nyumbani kwa Misso Misondo na leo Mwenyezi Mungu kajalia nimewakilisha kwenye boxing tena. Naam.
Osama, ulikuwa unaonekana una uwezo wa kumaliza pambano mapema. Raundi ya kwanza mpinzani kenda chini, ukutumia advantage. Raundi ya pili the same, hivyo hivyo kutumia advantage. Pengine shida ilikuwa ni nini hasa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa makocha wazuri na pia kunipa mashabiki wenye subira na wenye uvumilivu. Nilishindwa kumaliza mapambano mapema kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza sekande wangu. Wao walikuwa wakiniona anapotea basi wao ndio walikuwa wananikumbusha, wakiniona inaenda sawa wao ndio walikuwa wananikumbusha. Kwa hiyo sikuweza kufanya hivyo kwa sababu ya nilifuata maelekezo ya sekandi wangu pembeni, yani ni kocha wangu. Na
Tumeshinda, tuna kipi tunasema?
kitu cha kuambia, naomba wanamtwara wazidi kunipa support kama walivyonipa hii, lakini pia nimpongeze sana mpinzani wangu, amecheza vizuri. Ni moja ya mchezo tu, kwa sababu mchezo kuna mambo matatu, kuna kupoteza, kuna sare na kuna kushinda. Kwa hiyo asivunjike moyo. Kauli yangu ndo ile ile, slogan yangu ndo ile ile, Wamakonde wenzangu wanajua sanaa ngoma ngumi za takamoyo. Kwa hiyo asivunjike moyo, safari yote ni moja. Si ni vijana ambao tumeamua kujipambania maisha yetu kupitia boxing.
Bwana asante sana. Huyo ni Osama Arabi kutokea kule Mtwara kama ambavyo umeona. Tunarudi ulingoni kuweza kushuhudia burudani ya masumbwi. Pambano linalofuata Anwar Mlawa dhidi ya Amiri Matumla. Asante sana.